Inafikia hatua mtu kama huyo, tena ni kiongozi, anasema maneno kama hayo, wakati wewe unajikinai kusema kwamba huyu ni mzazi wetu anatulea katika taifa, lakini anasimama bila ya kujali kusema haya ninayoyasema kuna baadhi ya raia wangu nitawaumiza, lakini anasema. Sasa mashaka yanaingia katika nafsi kwa maneno kama hayo yanayozungumzwa na kiongozi wa aina kama hiyo. Hivi refa kweli anaweza akachezesha vizuri mpira huo wakati kiongozi mkubwa mwenye sifa ya nchi keshadiriki kusema hawa kwa namna yoyote wafungwe wasitoke hapa? Kwa hiyo yule atakayechezesha ule mpira lazima kwa namna moja au nyingine atazingatia maneno ya kiongozi yule, atachezesha katika misingi ya kutaka kumfurahisha yule kiongozi kwa matakwa ambayo aliyoyataka dhidi ya timu yake. Nasaha na ushauri kwa viongozi wa aina kama hii, wavumilie, wajue kwamba wana dhamana kubwa ya nchi na wote ni raia wao. Sasa isije ikaonekana baadhi ya raia waumizwe na viongozi hao na baadhi ya raia wawe wamefurahishwa. Tafadhali naomba wote wachukue hatua ya kujua kwamba sisi ni raia wao na tuko sawa. Otherwise, kama wanataka kusema hayo wanayoyasema, basi watuweke wazi kwamba mimi mshabiki wa mpira sio kiongozi wa nchi. Basi sisi tujue unayoongea naye ni kiongozi wa mpira. Kwa sababu gani? Inawezekana kutokana na ushabiki na maneno ambayo aliyoyasema kiongozi kama huyo, mimi mshabiki wa timu nitamjibu, na nitakapomjibu isije ikaonekana kwamba nimekwenda tofauti na utaratibu au sheria au heshima kwa kiongozi huyu, sikumheshima eti kwa sababu nilimjibu vile wakati yeye kachokoza, ajibiwe hivyo atakavyojibiwa. Naomba hilo liwe limezingatiwa, na kama itakuwa nimewakwaza kwa kauli kama hiyo, mimi nimeyasema hayo kutokana na uchungu wa nafsi yetu sisi kama baraza la wazee. Tulikaa hayo yakawa ya kwetu ni vikwazo, yanatukwaza, tunashindwa kujikuta tuko huru kwa sababu ya viongozi kama hawa wenye hizo timu zao wanatubana katika upande wa sheria za kimpira. Kadhalika tuna viongozi wetu wa mpira ambao hao tunawategemea watuongoze, lakini kila pale watakapokuwa wamezungumza kwa lile lililozungumzwa, limetangulia kuzungumzwa, yeye akijibu kiongozi huyu, utasikia atachukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, lakini huyu aliyosema mbona hatusikii? Mwisho juzi juzi mpira tu waliocheza Simba pale wakang'oa viti. Wapo mashabiki, wapo wanachama wamediriki kusema usipochezeshwa mpira vile tunavyotaka sisi tutang'oa tena viti kwa mara nyingine. Watu hao wanaonekana wanasema hadharani, vyombo vya habari vinawachukulia sauti, lakini hatusikii viongozi wenye dhamana hiyo kusema kwa kuyasema maneno haya maana yake ni dhamira, kwa sababu hayo yanayosemwa matukio yake yanafanyika, tutawachukulia hatua kwa kukomesha kitendo hicho. Hatusikii mpaka kitendo kifanywe ndio utawasikia viongozi wanachukua hatua. Haya naomba kuwasilisha viongozi wetu wayajue na wajue namna gani ya kufanya ili tuweze kuendeleza mchezo wetu. Asante.
Tayari. Habari za kazi. Karibuni sana waandishi wa vyombo tofauti vya habari. Kwa jina naitwa Mwinyi Mtaruke Mangara, ni mjumbe wa baraza la wazee wa Yanga. Mi sina maneno mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa inanisikitisha mwenendo wa mambo yanayoendelea katika soka letu la Tanzania. Soka letu limejitahidi chama cha mpira kuliweka vizuri, kupata wafadhili na kadhalika, lakini kuna jambo linajitokeza sasa hivi, kuna wachambuzi na tunaona they are very professional, wengine hasa jemedari. Mimi niwe wazi tu, Jemedari sasa hivi ni CEO wa JKT, lakini na yeye ni mchambuzi. Sisi tunasikitisha, tunaweza kusema anasema mambo anatukwaza. Tunaweza kusema vitu afu tukaja kuonekana kama sisi ni watu ambao wa ovyo ovyo. Kwa nini chombo vya mpira hachukuliwi hatua? Wanazungumza mambo yasiyopendeza, ndio maana hata msemaji wetu umemprovoke akawajibu, lakini sasa hivi kachukuliwa kaenda kamati ya maadili. Sisi huwa tunaona kama tunakuwa wanyonge mbele ya chama chetu cha soka. Kwa hiyo sisi, mimi nawaomba huu ujumbe uwafikie viongozi wa chama cha soka pamoja na bodi ya ligi, wasiwe na double standards, wawe very fair. Hatua waliofikia kuinvest kwenye mpira wetu, ndio maana hata mataifa mengine yanaamua kuleta mashindano hapa. Sasa sisi tutakuwa kichekesho, badala kwenda mbele tunarudi nyuma. Juzi umesainiwa mkataba kule wa kujengwa uwanja mkubwa sana Dodoma. Sasa hii matunda haya ni kwa sababu ya uendeshaji mzuri, tumeonekana sisi ndani. Humu ndani tunalumbana. Kwa nini mtu anakuwa hapo hapo bodi ya ligi, yani yuko msemaji wa mchambuzi wa soka, alafu yeye CEO? Hatukatai, lakini awe na limits, awe na mipaka, ajue anachokuongea. Jemedari anaichukia Yanga personally, si tunajua alikuwa alitaka Yanga nini? Kuna kitu alitaka Yanga akanyimwa, basi amekuwa amejenga chuki ndani ya Yanga. Kwa hayo mafupi, nashukuru sana, asanteni.
Watu hitimisho nadhani. Nishaongea haya yanatosha. Ili moja kwa kuwa wajumbe umeligusa la Jemedari Said ni hivi. Kweli Jemedari Said wakati Mshindo Msolla anagombea uongozi alikuwa meneja wake wa kampeni. Na alitarajia kwamba yeye angepewa ukatibu. Kwa bahati mbaya ukatibu hakupewa, akaajiriwa mtu mwingine. Basi toka pale yeye kuisema vibaya Yanga. Lakini hii yote ni yake ya kibinadamu. Lakini kubwa tunachoomba sisi wasimamizi wa mchezo wa mpira Tanzania, kwanza TFF, bodi ya ligi, wameweka heshima kubwa katika nchi yetu katika mipango. Leo Tanzania inasifika dunia nzima, na wameweza kuwa na uthubutu, timu zetu mbalimbali zinashiriki mashindano mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa wasitolewe mchezoni na wale watu wachache ambao hawataki mema mpira wa Tanzania au hawataki mema viongozi wakuu wanaosimamia vyombo hivi. Kwa hiyo wazee wa Yanga wanachoshauri waendelee na mipango yao endelevu kuona maendeleo ya mchezo Tanzania, isiwe mpira tu na michezo mingine pia waiboreshe ipate heshima kama ulivyo mchezo wa mpira kwa hapa Tanzania. Kwa hayo machache, kwa leo niseme asanteni sana. Komenti yangu katika hii ndio nimerudia nikatolea mfano mechi ya Simba na Yanga. Baada tulipowafunga likatokea kundi la wazee wanasema kwamba wao tena wakamtamu Mama Samia, mawaziri wako sita wamekuwa wanakusaliti. Saa 6 usiku walikuwa wanalewa na mwamuzi wa pambano letu hili. Hali kadhalika ndio haya. Sasa haya ndio makubwa nilikuwa naomba TFF, bodi ya ligi, wayafanyie kazi kwa watu wanaoleta sintofahamu. Mchezo wa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Yanga kafungwa na Azam, Yanga kafungwa na Tabora, haikusemwa kitu. Lakini Yanga anapomfunga mtu inakuwa kioja. Sasa hivi ndio vitu vya kuangalia. Ndio maana nikasema kwamba sisi tuna imani na shirikisho letu, tuna imani na viongozi wetu wakuu. Rais wa TFF sio wa bodi ya ligi, jinsi kwamba mpira wetu unavyoandaa kuona unapiga hatua, hatimaye mpaka nchi inapata sifa kubwa. Sasa hawa wachambuzi wa mtaani wasituondoe katika hoja ya msingi. Watanzania wanahitaji furaha na tunahitaji maendeleo ya soka. Unajua kwenye michezo ni sehemu moja pia inaingiza kipato. Inapokuja timu kutoka nje, ina maana kwa wale hawatatumia hela ya Kitanzania, watatumia dola, bado nchi inaingiza. Ndio maana tukasema sisi wazee tunaona tushauri mwenye haki atendewe haki, wasisikilize propaganda za watu na wasilishwe maneno. Chuki za watu binafsi waziweke kando kwa maslahi makubwa ya michezo nchini. Na wale kila siku watu walopokaji waangalie Wawaite wao kwa uthibitisho. Kama wao wanaamini Yanga inaposhinda inatoa rushwa, inawezekana katika mgao huo naye alihusika au yeye ndio alopanga. Wao waite nao ndio watu wa kuwahoji. Wewe bwana, wewe mbona Yanga inapofungwa hamsemi neno, lakini Yanga ikishinda mtatoa sababu visingizio. Hizi timu zingine zikifungwa hamsemi neno, zikishinda kuna nini hapa? Kwa maana hiyo basi wasituondoe katika hoja ya msingi kama Watanzania. Ndio maana rais wa nchi anatumia gharama kubwa kujaribu kukuza michezo, anatoa mpaka goli la mama kukuza michezo. Vinajengwa viwanja vikubwa, mkae mkijua hivi sio viwanja vikubwa vinajengwa hivi kwa ajili ya timu za Sante Tololo au Tambaza zilishakufa hizo, ila na staff hizo ndio timu zilikuwa zina majina, lakini bado Yanga itaendelea kuwepo. Na Yanga ni timu pekee kwanza wajue, wanapoongelea Yanga wawe na heshima na klabu. Ni klabu pekee inayotangaza Afrika. Ni timu gani nyingine ambayo ina uthubutu kuwa na wanachama nje ya Tanzania? Ni klabu ya Yanga. Na limewekwa lile sio kwa uficho, kwa matakwa ya katiba kwamba ndani hapo wanachama wasipungue 100, nje wawe 20. Leo hii Yanga ina matawi Uingereza, Marekani, nchi za Afrika ndio usiseme, mpaka Kongo huko. Na ndio maana mpaka timu zingine zinakuja kujifunza kutoka kwetu. Sasa ukubwa wetu wao usiwachukize. Itaka wao iwe somo, wajifundishe. Hawa wenzetu wamefika fika vipi huko? Waje utapewa darasa. Mbona kuna timu zinakuja kujifunza mifumo, itakuwa wao, ili nao tuwafundishe vitu viwili tu. Maana tutawapa vitu viwili tu kwanza. Cha kwanza ustaarabu, pili ukarimu. Yaani kama utakuwa sio mstaarabu, ndio maana kila siku utakuwa mtu wa kulopoka na kutukana watu na mtu wa hisia. Ukarimu ndo huu tulikuwa nao. Tulikaa kimya muda mrefu lakini haya yanazidi. Tukaona bora sasa tuyaweke kwa masilahi ya Watanzania wote na kuondoa pressure wanaoipenda Yanga, kwa sababu nao kama binadamu nao wanakuwa na kinyongo. Mbona hao wanaongea hawa hawaongei? Na sisi tukaamua kama wazee tuliongelee hili. Sisi hapa tunakwenda kusema kwamba tunatoa mashindano hapo tutakwenda kuchezea Kenya, hakuna. Na wala tuchagui refa kama refa huyu atoke Malawi, hakuna. Wakumbuke kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Kuna mechi moja uamuzi ulikuwa 6, lakini matokeo yake mjama alikufa.